Makofi. Niko na Anthony Oluoch, mbunge wetu wa kutoka kule Mathare. Niko na Mama Esther Passaris, mama wetu wa kaunti ya Nairobi. Niko na Swale hapo. Niko na Nixon Korir ambaye alikuwa mbunge wenu lakini sasa ni PS wangu. Niko na Mheshimiwa Chanzu ambaye ni chairman wetu wa NHC. Niko na the People's Chief Justice Bwana TJ Kajwang, asante sana. Na hawa wadosi wengine wote. Haya, tunaenda kuweka mawe kwa shule pale. Bas, asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu jameni. Thank you very much and God bless you.
We are.
Tembea hapa leo Westlands na Kangemi kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Nairobi County ikiwemo Westlands constituency. Sawa sawa. Na jambo la kwanza na la muhimu sana ni masomo ya watoto wa taifa letu la Kenya. Nelson Mandela said, education is the greatest equalizer. Mahali kunapatikana usawa ni kama watoto wetu wote wamepata nafasi ya kusoma. Na ndio sababu hiyo nimesema kama serikali ya Kenya tutaweka elimu kipaumbele. Ndio sababu kama serikali tumeajiri walimu 76,000 wapya kwa miaka miwili. Na tena katika budget yetu inayokuja tunataka kuongeza walimu wengine 20,000, kwa sababu mwalimu mkuu wa Westlands hapa ananiambia bado kuna pungufu mkubwa wa walimu. Ni kweli ama si kweli? So katika hiyo program ya kuajiri walimu mwezi wa 9 tutahakikisha kwamba Westlands Primary is among the schools we are going to consider for affirmative action so that we can get more teachers to come and teach our children in this school. Huyu president wenu Faith ameniambia lazima niseme hiyo maneno ama atafunga mlango pale nisitoke hapa. So Faith, nimesema hiyo maneno sasa mambo yangu iko sawa, si ndio? Basi mimi vile vile nataka niseme, mbali na ile majengo imeendelea pale, tulikubaliana na viongozi wenu ya kwamba as an affirmative action, because Nairobi has a population of close to 5 million people and there are no adequate classrooms. Last year tulisema tunaongeza 1 billion shillings for Nairobi County to build another 500 classrooms for the purposes of making sure all our children are in class. Nataka nimshukuru team, nashukuru wabunge wote wa Nairobi for undertaking the construction of classrooms so that we can have more of our children in decent places where they can learn. Na kwa sababu nimefika hapa Westlands, Huyu mjumbe wenu team ameniambia ya kwamba tunaweza kuongeza madarasa mengine hapa Kangemi Primary. Na mwalimu mkuu amenionyesha ya kwamba kuna darasa pale ambaye iko kidogo hafifu, na amenieleza tunaweza kuondoa hiyo darasa ndio tujenge darasa mpya. So vile team alitengeneza hii madarasa 15 kwa watoto wa hapa, na vile naelewa ya kwamba hapa kuna wazazi wengi, wananchi wengi na watoto wetu wa Kenya wengi. Pia mimi nitawajengea darasa pia 15. So na mimi nataka hiyo kazi ianze Jumatatu, ndio? Ama mwalimu utaniambia ningoje kidogo wanafunzi wajipange. Huyu mwalimu akiwa tayari ataniambia. Ongea na huyu mjamaa wapi, controller wapi? Ama Omolo wewe. Huyu Omolo PS wangu wa Interior, utaongea na yeye mkubaliane. When the site is ready, watatuma watu tuanze kujengea hawa watoto wetu madarasa wa hii shule. Sawa. I am going to commit 30 million shillings to build that extra 15 classrooms so that the children of Kangemi can have a decent place and decent space for them wapate elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa kama wananchi wa Kenya. Sawa sawa jameni. Na mimi nampongeza team kwa ile kazi anafanya. Baada ya hii mimi naenda hapa Kangemi kwa mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mnajua hapo kuna daraja kubwa tumejenga, ilikuwa imekwama. Sasa nimetafuta pesa, nataka niwakamilishie hiyo daraja ndio tuwe na mambo ya usalama sehemu hii. Contractor amefika pale, naenda kumsukuma sasa amalize hiyo daraja. Vile vile hapa Kangemi tunataka tuwajengee soko kubwa ya karibu milioni 500 ya hapa Kangemi, ndio watu wafanye biashara, kina mama mboga wakuwe na mahali ya kuuza mboga, kuwe na mahali iko storage, kuwe na mahali iko cold room, kuwe na mahali biashara inaendelea, iko maji, iko stima, iko sanitation, ndio hii dunia iweze kusonga mbele. Tuko pamoja jameni? Kuna barabara zingine tutaongea na hawa waheshimiwa so that we can make Nairobi motorable. Na mimi nataka nimshukuru gavana wetu wa Nairobi kwa kushirikiana na sisi, ile kazi tunafanya kwa pamoja. Sawa sawa. So thank you very much, Kangemi, for inviting us. I am very happy to be here. It's my first time in Kangemi Primary School. I will come back again. Mutanialika tena? Sasa nyinyi sikizeni. We need to make a deal. Sawa sawa. Si mmesikia mimi nitajenga madarasa 15? Si mtima amefanya kazi yake? Sasa nyinyi, your part of the bargain ni kwamba nyinyi mtafanya bidii. Mtafanya bidii. Mtakuwa na nidhamu. Mtahakikisha kwamba mnasikia walimu wenu wanasema nini. Mtawaheshimu wazazi wenu. Mtafanya homework. Mtihani itasonga mbele. Hebu nione wale wanasema that's a deal. Very good. So asante sana. Wacha nichukue nafasi hii niwaonyeshe viongozi ambao tuko hapa. Niko na Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Niko hapa na gavana wetu Mheshimiwa Sakaja. Ataongea huyu kidogo. Niko ngojea kidogo. Niko na huyu mrembo anaitwa Karen Nyamu, ni seneta mteule. Niko na Bwana Karauri, mbunge wetu wa Kasarani. Niko na mrembo mwingine anaitwa Beatrice Elachi, mbunge wetu wa Dagoretti North. Niko na Bwana Muchiri, deputy governor wetu wa Nairobi County. Niko na TJ Kajwang, mbunge wa Ruaraka.
Saa zingine anasema ni Attorney General, Chief Justice wa the People's President. Sijui sasa hii Chief Justice lakini ndio hivyo. Niko hapa na former scout Bwana KJ, mbunge wa kutoka Dagoretti, na niko na mrembo wenu mama wetu wa county Esther Passaris, na tuko na Mheshimiwa George Aladwa, mbunge wetu wa Makadara na chairperson ama chairman wa ODM Nairobi. Niko na Swale hapo kutoka Dagoretti, Embakasi. Niko na huyu muungwana anatoka Embakasi. Niko na MCAs wetu wa hapa, MCA wetu Morris, MCA wa area, na niko na MCA Alvin Onalo Orlando wa hii area, na MCA wa Nairobi West yuko area. Sitima tusalimie jameni, si mbunge wetu Bwana Tima tusalimie. Wapi nduru ya Tim Wanyonyi?
Asante sana Rais. Halo, nimefurahia kuona rais wa Kenya hapa. Rais wa Kenya anaitwa nani? Asante sana. Sasa leo ni furaha kubwa sana kwa rais kuja kututembelea sisi na kuja kutuletea maendeleo. Sisi hatuko hapa kwa misingi ya siasa. Leo tuko hapa kuhakikisha kwamba nyinyi watoto wetu mnasoma katika mazingira mazuri. Sawa sawa? Tuwajengee madarasa, msome vizuri. Si mnaona hata school bus tuliwaletea? Si mko sawa sawa? Kwa hivyo hiyo ndio imetuleta hapa na kuhakikisha kwamba hao viongozi mmeona wote ni viongozi wa Nairobi, na sisi wote tumeshirikiana na tunashirikiana na rais na serikali yetu ya Kenya ku make sure that we are not left behind in development. Sawa? Na rais anajali masomo sana, ndio mnaona anasema anataka kutujengea more classrooms because tumejenga 15, yeye anasema 15 more, si ndio? Na rais, sisi tutaendelea kuomba hata kama umesema tuendelee kuomba. Sisi hapa katika shule zetu, rais, we have 4,000 children in this school. It's the largest school, I think, maybe Nairobi.
Haya, somewhere.
And walimu ni wachache. Kuna walimu wengi sana are employed by the board of management. So we ask in the affirmative action tupatiwe more teachers in this school. Sawa sawa? Na sisi tumeomba na rais ameitika, najua ya kwamba itafanyika. Huyu ni rais wa vitendo, sio rais wa kusema tu. Anafanya, akisema anafanya. Hata hizo madarasa amesema hivi karibuni mtakuja hapa mtaona hiyo building imesimama. Sawa sawa? Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you very much, Tim. Wacha nimuulize gavana kwa niaba ya wale wengine wote waseme tu jambo.
Aya, habari yenu? Habari yenu? Mko salama? Na mimi naitwa aje? Ati Arthur. Hata hiyo Arthur iko hapo. Mnajua mimi nawapenda. Mnajuaje? Aje? Aje? Na mna enjoy? Niongeze nini? Ati nini? Chapo. Ugali. Sukuma wiki. Chips. Last week mlipata nyama ama haikufika? Nilete ingine tena. Mimi na Walombotov na nawapenda. Mnakumbuka niliwatembelea juzi? Nilikuja, ilikuwa a few months ago. Mwalimu akaniambia mko na shida ya siwa na tukaitengeneza. Saa hizi iko safi, si ndio hiyo? Niwafanyie nini ingine? Swimming pool.
Mnataka swimo? Ah, mimi nitaongea na ndugu yangu team. Unajua hata huko Umoja tulijenga swimo. Umoja One Primary. So nikiongea na team tutaona pale tutaiweka. Sawa sawa. Nawapenda sana. Mkienda nyumbani mwambie wazazi wamesalimiwa na nani? Wamesalimiwa na nani? Na nani? Na nani? God bless you, tunawapenda sana.
Asante sana. Niko na mrembo wenu anaitwa Faith. Wewe Faith, kuja hapa. Huyu Faith ameniambia yeye ndio kusema. Wewe ndio kusema Faith? Very good. Haya, sema basi.
Saseni, mko poa? Pia mimi niko poa. Kitu tuko tunataka kuomba mheshimiwa ni renovation of the swimming pool na addition of more teachers since our population is very, very, very high.
Haya, hiyo swimming pool ya kurehabilitate ni kazi ya huyu Sakaja. Nitamsaidia akuja afanye rehabilitation, ikiwa tayari ndio tukuje tushughulikie. Na hiyo mambo yote Faith amesema renovation, nimesema badala ya renovation na wajengea madarasa mapya. Alafu ile amesema ingine ya walimu, Septemba tukiajiri walimu zaidi, tutaleta walimu zaidi hapa Westland, hapa Kangemi. So asanteni sana, tunawapenda sana, salimia wazazi wenu. Thank you very much.